Ada. Na kuita tena ada. Wewe ndio kiboko ya Januari kwa watu wenye majukumu. Wewe ndio kiboko ya wazazi wasiokuwa na mipangilio mizuri ya kipato. Wewe ni kiboko ya wazazi wengi wanaotamani watoto wao wasome pazuri, hasa shule zisizo za kiserikali. Hakika unajua kunyosha kiasi cha Januari kuonekana ngumu kama jiwe. Wewe ni kiboko. Swali ninalojiuliza ni kwamba uliwezaje kuwa midomoni mwa watu kila inapofika nyakati za kufungua shule kwa Januari? Nawaza ni nani aliyekupelekea ukaanza kulipwa mwezi huu? Na mbona miezi mingine huwa husemwi sana kama mwezi huu? Kwa nini? Wewe ni chuma haswa. Kinachonishangaza zaidi ni kwamba huwa huna kiwango maalum. Wanaolipa kikubwa na wanaolipa kidogo wote huwa wanakuimba kwa mashairi ya aina moja. Umewezaje? Mbona rafiki zako kama kodi na mahitaji mengine hawaimbwi kama wewe? Umewapa nini wazazi wenye watoto wanaotakiwa kwenda shule? Hivi ni nani alileta utamaduni wa kulipa ada Januari? Alifikiria nini huyu? Ina maana hakuwaza kabisa miezi mingine ndiyo iwe ya kumlipa huyu mwamba anaitwa ada. Na kwa nini awe ana stress hivi? Sijui inatokeaje, lakini hata mtu akiwa na akiba ya fedha kiasi gani, lakini lazima apate kahoma kakulipa ada. Na akishalipa huwa anajisikia kuwa na kaahueni sana. Hii inaletwa na nini? Kwani thamani ya fedha si ile ile? Inakuwaje fedha ya ada iwe na stress hata kama unayo? Maswali ni mengi, majibu ni machache kwa kweli. Kuna mtu ananiambia eti nyakati za kulipa ada ndio kipindi ambacho wazazi wanakuwa karibu na wanatengeneza urafiki zaidi na walimu kuliko wakati mwingine wowote, pengine hata kuliko nyakati za kufuatilia maendeleo ya kitaaluma ya watoto wao. Mnaolipa ada, najua mnanielewa. Ikitokea hapa nikauliza ni nani asiyelipenda neno ada, huenda wazazi 70% na kuendelea wakawa hawalitamani hata kulisikia. Na pengine kwa mwezi Januari linaweza kuwa ni moja ya neno linalotamkika zaidi kati ya maneno yaliyotajwa sana. Najua kwa kulijua kuwa sakata la ada linakera, serikali iliamua kuja na utaratibu wa elimu bila malipo. Haya sasa, kwa wazazi msiopenda neno ada, wapelekeni watoto wenu shule za serikali. Tena kwa sasa zinajitahidi sana, zimewekewa miundombinu ya kutosha kuhakikisha watoto wanasoma vizuri. Kama madarasa, serikali imewajengea. Kama madawati, imewawekea. Kama walimu pia imeajiri. Na kama vifaa vya kufundishia vimewekwa. Ni kazi kwenu kuhakikisha watoto wenu wanakuwa makini na masomo wanayofundishwa darasani. Kuna msemo unaosema ufahari una gharama. Usipoitaka elimu rahisi ya shule za serikali, basi itabidi uigharamikie elimu ya ufahari kwa shule binafsi. Na hapa ndipo mlangoni unakutana na neno ada. Itafika wakati usipokuwa makini, mlangoni utasema shikamoo ada. Jina langu ni Spesho Kabwanga.